Hilo ndilo la msingi.
Sawa.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Ni nani aliyekuruhusu uingie katika himaya yetu bila taarifa? Na umetoa wapi ujasiri wa kuzitoa siri za kichawi? Sasa sikia, nakupa siku 3 tu uwe tayari ushaondoka katika himaya yetu, la sivyo yatatokea matatizo makubwa sana.
Umemaliza? Sihitaji ruhusa kutoka kwa mtu yeyote yule. Hizo siku 3 ulizonipa, na mimi nakupa siku hizo hizo 3. Tusifuatiliane. La sivyo utajua upande wangu wa pili. Na hizo siri za kichawi nilizozigundua, we huwezi ukajua thamani yake. Kwa hiyo haunitishi, haunibabaishi kwa chochote. Siku 3 ulizonipa, na mimi nakupa siku 3. Tusifuatiliane. Narudia tena, tusifuatiliane.
Unadhani hatufahamu siri zako? Tunafahamu fika kuwa wewe umeathirika na unataka kutuharibia kijana wetu. Hilo jambo hatutaruhusu litokee. Umetoroka huko kwenye himaya yenu baada ya kufanya maovu, umekimbilia kwetu. Sisi hatuko radhi kuishi na mkimbizi. Zingatia, siku hizi 3 nisikukute, la sivyo utaujua upande wangu wa tatu, sio wa pili tena.
Oya mapenzi sia, tikisa kichwa kidogo na wangameni bia. Mtumbaila, Mtumbaila, nafahamu fika kwamba wewe ndio umechukua ile hazina yangu. Hivyo nilichokifuata hapa ni kimoja tu, naomba unipe hazina yangu.
Yesu na Maria. Yaani Bikidude, kwa ulivyoimba umenikumbusha mbali sana. Enzi za Sikinde na mdogo Idi. Na nimesikia ameanzisha kikundi cha ushoga. Sasa niwape tu taarifa, muda sio mrefu naweza nikawachukua hata nyinyi mashoga watatu nikawatumia.
Sawa, ina make sense. You know what I'm saying. Nishaanza kujifunza na Kiingereza sasa. Kwa hiyo niite 47 ya kichawi inayojua Kiingereza. Unapua kama ngozi ya ng'ombe. Nisije nikakufinya nikakupeleka pabaya. Naomba unipe hazina yangu. Sija hapa kwa ajili ya mabishano. You know?
I know you know English, but me I want to marry you. Yaani namaanisha kuwa muda sio mrefu nitaenda kulioa ile chizi lenu. Sasa kama mkoa wa kula kwa ndoa ya mchawi na chizi.
Haujui kitu gani ambacho mimi nakiandaa. Nakaribia kuuteka ulimwengu mzima. Kwa sababu baadhi ya siri nimeshazifahamu. Karibu tu kupokea mvua ya mawe. Naenda kuiteka dunia sasa. Keep in your box. Yani, iweke kichwani kwako. Akawasha gari akateleza.
I'm find you.
Nimeangukaje angukaje? Mbona kama ni maajabu? Na huyu mwanamke amewezaje kunisaidia? Huyu mwanamke itakuwa ni mchawi.
Hapana, nimekuja hapa kwa lengo la kukusaidia tu.
Kumbe anasikia.
Ndiyo, nakusikia. Twende nyumbani, hayo mengine tutazungumzia nyumbani. Usijichoshe.
Kibonge mayele. Tipwa tipa menya mauzembe. Kwa nini walikuua mtoto wa watu? Na sasa watanikoma. This is stupid kulongaze. Yaani hii ndo vita tu imeanza.
Vipi mwanangu?
Kwema.
Umefanikisha?
Ndio.
Hajakuona mtu?
Ah, hajaniona mtu yoyote.
Umemweka
Huko vichakani.
kwenye vichaka?
Ndio.
Hajakuona mtu?
Hapana, hajaniona mtu yoyote. Nimekuwa makini kwa hiyo.
Damu ya mtu itanihukumu mimi jamani.
Lakini kuna tatizo.
Tatizo tena?
Ndio. Kipindi nakuja nje nimemkuta kaka yake na yule binti.
Kaka yake
Kaka hapo nje. Na akidai haondoki popote pale mpaka atapopata majibu sahihi kuhusu dada yake. Sasa hapo sijui tunafanyaje.
yuko hapo nje.
Ndio.
Msala huu mwanangu. Lakini ngoja nikakabiliana naye kimtu mzima. Mungu anisaidie.
Mkubwa. Kuna shida gani? Mama. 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 Kuna shida gani mama? Mama. Wenyewe ndani. Wenyewe. Mama. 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 Mama.
Mama.
Mama. Mama.
Mama, mama. Mama.
Hebu mpepe, mpepe.
Mama. Mama amka. Mama.
Mama.
Kaka. Mama. Mama. Mama.
Mama, mama, mama amka bwana, kashaondoka. Kaondoka ndio amka.
Nilikutengeneza uwe hazina yangu, lakini naona wachawi wameniharibia hazina yangu. Sasa basi, itabidi nikurudishe kwenye nausi.
Hivi mama, mimi si mwanao wa kunizaa. Kwa nini unanifanyia hivi? Nimekukosea nini mimi?
Shh.
Nimekutoa kwenye uchizi, nimekurudisha kwenye nausi ili ufanye kazi zangu kwa uweledi. Sitaki ujinga ujinga tena. Ukishamaliza kazi yangu, wewe na mimi tutamalizana.
Nimetumwa na 47 ya kichawi. Nataka hazina.
Oh my. Your mouse you have speak just like my hand. Yaani namaanisha ulipokuja umekosea. Kama 47 imekutuma hazina, na mimi pia nakuona wewe ni hazina. Sasa nitakuchukua wewe na nitakufanya pia hazina.
Ninachokihitaji kwako ni hazina, na naomba urudishe kwa haraka sana, la sivyo nitakumaliza.
Kiputio,
Naam.
nimefika hapa, kuna jambo nahitaji nikufahamishe. Na jambo lenyewe ni kuhusu mgeni. Kuna mgeni ameingia katika himaya yetu na hatumfahamu alipotoka. Na inaonekana huko alikotoka kuna makosa ameyafanya. Na baada ya kufanya makosa, siku ya hukumu akatoroka katika himaya yao na kufika katika himaya yetu. Siku 6 nikamfuata. Nikamwambia nimempa siku 3. Inahitajika atoke katika himaya yetu. Lakini akagoma. Amenitishia vikali sana.
Kuhusu hilo sijali, kwa sababu ulimfuata kwa heshima na taadhima, lakini akaonyesha jeuri na kujifanya yeye ana mabavu. Kwa sababu yeye kagoma, mimi nitamuingizia Pacome. Lazima aachie. Yaani ni kipigo kwenda mbele. Sijui umenielewa?
Ila kuna jambo lingine.
Atakuwa nani? Sijui, ngoja niende nikaangalie mama. Wewe, acha niende mimi. Hamna, wewe tulia, mimi niende nikaangalie. Mwanangu, akiwa yeye utahimili lakini nitaweza, ngoja nikaangalie, usijali. Tulia baba. Aya, nenda.
Lipi hilo?
Hilo jambo linahusu kitabu. Wenzetu washafanikiwa kufahamu baadhi ya siri za kichawi. Wametuzidi pakubwa sana na sisi tuko nyuma. Inahitajika kwa sasa tuutumie muda mwingi kukisoma kitabu ili tuweze kukielewa.
Maswanyiha, naomba unisikize kwa makini. Kuhusu swala la kitabu, lisikutoe jasho wala lisikutie shaka. Ni kitu kimoja tu ambacho tunataka kukifanya, kwa sababu hatuwezi kusoma kitabu kile wakati kitabu kingine wanacho 47 za kichawi, na maanisha yule mzee wa hivi, mtoto wa Kipogolo. Sasa lazima tuvikusanye vitabu vyote, tena ikiwezekana tunamuingilia macho kwa macho, kichwa kwa kichwa. Yaani ni mwendo kwenda kubutuana, atakayemweza mwenzie ndio atakuwa mshindi, lakini hakika kitabu tutakichukua.
Sawa.
Mama ndio yeye. Ndio.